Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Misri pamoja na Jordan zimejadili namna ya ujenzi wa ukanda wa Gaza ulioharibiwa katika kipindi cha vita kati ya jeshi la Israel pamoja na wapiganaji wa Hamas wa Kipalestina. Haya yanajiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba ataichukua Gaza na kuimiliki na kwamba ataijenga huku akiwaondoa raia wa Kipalestina wanaoishi katika ukanda wa Gaza. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan wamefanya mazungumzo ya simu na kusisitiza msimamo wao wa kujenga upya ukanda wa Gaza bila kuwahamisha Wapalestina. Viongozi hao wawili, kama ilivyo kwa wengine wa mataifa ya Kiarabu, wanaupinga mpango uliotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani wa kutaka kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza na Washington kulichukua eneo hilo. Mazungumzo yao yamefanyika siku moja baada ya Mfalme Abdullah kukutana na Trump mjini Washington, ambapo alimweleza upinzani wake dhidi ya pendekezo la kuwahamisha Wapalestina kutoka ardhi ya Gaza. Hata hivyo, Rais Trump alimtaka Mfalme Abdullah wa pili kuhakikisha kwamba anawachukua Wapalestina kadhaa na wengine kuwapeleka nchini Misri. Lakini Mfalme Abdullah wa pili alisema hilo halitowezekana na kwamba Wapalestina wa ukanda wa Gaza wataishi katika eneo lao na wataishi katika nchi yao, hasa eneo hilo la ukanda wa Gaza, huku Misri na Jordan wakipanga namna ya ujenzi wa ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Rais Donald Trump katika siku za hivi karibuni ilikuwa kutana na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, lakini rais huyo wa Misri amegoma kwenda nchini Marekani ikiwa mjadala utakuwa ni kujadili suala la ukanda wa Gaza na kuwahamisha raia ambao wanapaswa kutoka katika ukanda huo wa Gaza kuelekezwa nchini Misri ama kuelekezwa Jordan na mataifa mengine. Gaza ni miongoni mwa maeneo ya Kipalestina yenye wakazi zaidi ya milioni 2. Hata hivyo, Jordan bado ina wakazi wengi wa Gaza ambao walikimbia vita, ingawa wakati huu wanaanza kurejea katika taifa lao, hasa eneo hilo la ukanda wa Gaza. Lakini imesema kwamba katika kipindi ambacho haitakuwa tayari ni kipindi ambacho Rais Trump ataamua kuwaondoa wakazi hao wa Gaza na kuwapeleka katika mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Jordan. Ikulu ya Misri imesema Rais Al-Sisi na Mfalme Abdullah pia wametoa rai ya kutekelezwa kikamilifu makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas, kuendelea kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel pamoja na wafungwa wa Kipalestina na kupelekwa kwa misaada zaidi ya kiutu ndani ya ukanda wa Gaza. Mfalme Abdullah alizungumza pia siku ya jana kwa njia ya simu na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kujadili hali aliyoitaja kuwa ya wasiwasi kwenye ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi. Hata hivyo, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika siku ya Jumanne alisema kwamba ikiwa Misri pamoja na Jordan zitakataa kuwachukua watu wa Palestina wanaoishi katika ukanda wa Gaza, hasa katika kipindi cha ujenzi, basi huenda akaweka vikwazo ama kuondoa kabisa misaada ambayo amekuwa akiitoa kwa mataifa hayo. Misri na Jordan ni moja kati ya mataifa katika ukanda wa Mashariki ya Kati ambazo zimekuwa zikipokea misaada kwa wingi kutoka nchini Marekani. Hata hivyo, Jordan pamoja na Misri bado hazijaeleza juu ya hilo ambalo Bwana Trump anataka, lakini kimsingi hawapo tayari kuona raia wa Kipalestina wanaondolewa katika ukanda wa Gaza na kwamba wao wenyewe wataamua namna ya kuijenga Gaza kwa kuyashirikisha mataifa mengine ya nchi za Kiarabu. Hata hivyo, Saudi Arabia imeonyesha nia ya kuwa tayari kwa ajili ya ujenzi wa ukanda wa Gaza, lakini pia mataifa mengine nayo ikiwa ni pamoja na Iran na mataifa mengine ulimwenguni inadaiwa kwamba yatashirikishwa katika kuhakikisha ujenzi unaanza mara moja, lakini bila kuwahamisha raia katika eneo hilo. Jumuiya ya Kiislamu ulimwenguni itafanya mkutano wake kujadili suala hilo, lakini pia ni pamoja na kuhakikisha wanafanya ujenzi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.